Yale maneno matamu nikafikiri nyota njema, mara asubuhi asubuhi moyoni, kumbe miale ya sumu ulikusudia kunichoma, angali sijui sijui nini. Nimeamini mapenzi, penzi zigo la miba, lishanichoma na kunipofua moyo. Bila yeye siwezi mwenzenu, napata shida, amani sina, kinauma kidonda changu, kitaelewa kupona, kitaelewa, kitachelewa, sema kitachelewa switi, kidonda changu kupona kitachelewa, sema kitachelewa switi, ya labi moyo wangu. Yale mahaba ni nyonge, nitayamisi sana, si unajua umenifanya nikonde, shilingi sina ningenunua, umenipora hata tonge, angali shibe sina utaniua, ningekunywa na pombe ila kichwa sina ningezimia. Nimeamini penzi, penzi zigo la miba, lishanichoma na kunipofua moyo. Bila yeye siwezi mwenzenu, napata shida, amani sina, ninaugulia kidonda changu, kitachelewa kupona, kitachelewa, sema kitachelewa switi, jamani kidonda changu kitachelewa kupona, kitachelewa, sema kitachelewa switi, ya labi moyo wangu. Na tena sipati usingizi, ai moyo moyo wangu, atikula mi siwezi tena, nusu niwe chizi, yote kisa mapenzi. Mazuu Records, Maximizer, Harmonize baby. E bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Hiyo ni lyrics au mistari ambayo ilipatikana katika wimbo wa Kidonda Changu ambao mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi mapema leo ameweza kuposti video ikiwa inamuonesha yeye akiwa anaimba wimbo huu kupitia katika Insta story. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea baada ya Harmonize kuwa ameposti mapema leo wimbo huu wa Kidonda Changu ambao aliutoa mwaka 2013. Sasa nitaenda kusogeza na kila kitu the way ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kudropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kwamba kama tashajiunga na familia yetu ya Elly Media. Na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Shout out kwa wanetu kutoka 254 Kenya, mmekuwa mkishow love ya kutosha, lakini bila kusahau wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkishow love pia. Bila kusahau wanetu kutokea 256, nazungumzia Uganda, mmekuwa mkishow love kwenye comment section. Wanetu kutokea Rwanda mnasema mnatupenda sana, Burundi pamoja na Congo. E bana, sisi tunatoa shout out nyingi kwenu na hiyo inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic, na tutakuwa tukuletea ile infotainment yote ambayo unakuwa unastahili kuipata. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna utaratibu wa msanii kuweza kutoa audio ikamaliza muda mrefu afu baadaye ndo akaja akarelease video. Hii imewahi kutokea kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz, Gang COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi siku hizi wanapenda kumuita Sadala. Aliwahi kutumia wimbo wake wa I Miss You, audio ikawa imemaliza, imetoka kama miaka mitatu nyuma, baadaye ndo akaja kurelease video ambayo alifanyia South Africa pamoja na Bongo Tanzania. Sasa this time around mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, as we all know today ilikuwa ni Throwback Thursday, kwa maana ya siku ya Alhamisi ambayo watu wanatumiaga kurasa zao za mitandao ya kijamii tofauti tofauti kuweza kukumbuka matukio ya nyuma, most especially matukio ambayo yaliwafurahisha kwa kipindi hicho. Hasa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ameweza kuposti kipande cha video kupitia katika Insta story akiwa anaimba wimbo wa Kidonda Changu. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, huenda this time around anataka ifanyie video ngoma hiyo. Hatujaweza kusikia neno lolote kutoka kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania mpaka this time around, kama kweli ana uwezo wa kuweza kurelease video anytime t. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba akishaachia video tu watu wanaruka nayo. Pia tukumbuke kwamba ngoma ya Tepete ambayo Harmonize alifanya na mtu mzima Mr Eazi ni kwamba alitoa baadaye sana, baada ya Harmonize kuwa amejiandaa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac na wengine wakipenda kumpa majina kibao. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utandropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka ku like, share pamoja na kusubscribe pia, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza Kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwamba kwamba tashajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unakuwa unastahili kuzipata utakuwa ukiweza kuzipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali from January to December, from Monday to Sunday, lakini kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock zile infotainment zote kali ambazo unakuwa unastahili kuzipata. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, this time around yuko nchini Marekani. Yupo kwenye ziara yake ya kimuziki ambayo ilimfanya aweze kuondoka nchini toka Septemba 2, ye pamoja na mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi wakimfahamu kama Ibra, mmoja kati ya vijana ambao wako sign chini ya record label ya Konde Music Worldwide, na waliondoka nchini kwa ajili ya ziara yao ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. This time around mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ameshafanikiwa kuweza kumegua show 4 kutoka katika mtiririko wa show zake, na as we all know kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar alifanya show yake Ohio, moja kati ya show ambazo alizifanya siku ya tarehe 4, ni moja kati ya show ambazo ziliweza kuumiza kinoma noma. Lakini pia alifanya show yake tena nyingine, alifanya show ya pili alifanya Houston, na ilikuwa ni tarehe 5 Septemba 2021, moja kati ya show ambazo ziliweza kuumiza pia kinoma noma. Lakini tukumbuke pia mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar alifanya show yake Phoenix, na hii ilikuwa ni tarehe 18 Septemba 2021, moja kati ya show ambazo ziliweza kwenda poa. Siku ya tarehe 23 akawaparaa wakazi wa Las Vegas, na hii ilikuwa ni kwenye tamasha la Afro Nation. Lakini pia mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar aliweza anategemewa kuwaparaa wakazi wa New York, na hii itakuwa ni kesho kwenye itakuwa ni kwenye One Africa Music Festival, moja kati ya matamasha ambayo yanawakutanisha wasanii kutokea pande tofauti tofauti za Afrika. Na wazungumzia kina Mr Flavour, na wazungumzia kina Tiwa Savage, lakini nawazungumzia wasanii kama kina Sho Madjozi, na wazungumzia wasanii tofauti tofauti, nawazungumzia kina Tekno Miles na wasanii tofauti tofauti kutokea ndani ya na nje ya mipaka ya Afrika ambao watakutana New York kwa ajili ya kuweza kukipakaza. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba una maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa kati ya ambao mnakuwa mmeweza kutisha kinoma noma. Kikubwa ambacho nakifahamu na kikubwa ambacho kitanifurahisha pia ukinidropshia maoni yako kwenye comment section na ukataja huko sehemu gani, hii itakuwa inanifanya mimi niendelee kujifeel more energetic na niendelee kukuletea zile taarifa zote ambazo utakuwa ukistahili kuzipata. Bana, shout out kwa watu wafuatao ambao wamekuwa kishow love. Shout nyingi ziende kwa Mtoto Media, lakini Fatum Abesh, lakini Naima na Joe, Angelina Kasembe, Bongo News. Shout out nyingi ziende kwa watu wengi wamekuwa wakidramatize, watu wengi wamekuwa wakidropisha comments zao kwenye comment section. Kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba na taarifa zako utaniwekea kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho nabidi kufahamu kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.